Shalom.
Shalom.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbele ninasoma neno, nilikuwa napenda niulize kati yetu hapa nani ambaye alizaliwa mwezi wa kwanza, mois de janvier? Ba mois de janvier basimama. Kila mwenye anajua alizaliwa mu janvier asimama. Tuko wengi. Wewe na bibi yako? Aha. Ningelipata tarehe ya kila mmoja ingenisaidia. Yako ni gani? Le 18 janvier. Mama hatusikii. Le premier, wewe ni bonane kabisa. Na wewe le 10, na wewe le 6, 26, na wewe 14, dada 12, le 27, wewe 11, wewe ni le 6, na yeye le 8.
Le 14.
Kwa mwingine siku gani? Le premier. Nani mwingine? Wewe le 14 janvier. Kwa mwingine le 1er janvier. Shiba janvier, mtupigie mikono basi. Ya. Ba le 6, hakuna wale 7. Nani? Iko wapi? C'est vrai? Wale 7 iko wapi? Wewe ni le 7?
Ndio.
Simama pia hapo. Wewe ni le 7 janvier. Wewe yeye ni wale 7.
Ndio.
Haikali pale. Asimama. Nilikuwa naandaa kado, nilikuwa nasema nikikutana mwenye alizaliwa le 7 janvier huko, nampa kado. Sasa mwikale nyi bale 6. Aha. We, rudia basi. Nashukuru kuona niliwaza mkanisa mzima hakuna wale 7. Tuna mie ni le 7 janvier. Leo mlinialika siku mzuri, siku ya anniversaire yangu. Ninakumbuka balinialikaga Kampala, ilikuwa 2018, ndio tena ilikuwa anniversaire yangu, ilikuwa le 7 janvier, wakanialika tena mkanisa. Nikakutana mwa ile kanisa, mlikuwa bazungu ambao walikuwa kusali pale. Kulikuwa mzungu mmoja ambaye alisema ndio mara ya kwanza anaingia mkanisa tangu alizaliwa. Wakasema watanifanyia anniversaire magharibi. Wakanibeba fasi moja na madame yangu, wakatufanyia fête na wakaniimbia joyeux anniversaire na wakatufanyia mayonnaise moya, senjo mayonnaise ya, unaweza kumbuka ya wapi? Au kumbuke tena ya Mexique. Bakakamata avocat bakaipondea mubitika, avocat na bitika wakaponda pamoja, kisha wakanipresentea wakasema ndio mayonnaise ya Mexique ile, ase na mimi nikule hapo. Mungu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sababu tena precision ndio ninaalikwa tena mkanisa yangu ingine hapa. Najua ninyi hamtanipa mayonnaise ya bitika na avocat, lakini nilisha hiyo ya mtanipa.
Amen.
Roho alishanifunulia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilizaliwa le 7 janvier 65. Niko na 59 ans ya kuzaliwa.
Niko na 38 ans ya mariage. Mwa ile 38 ans ya mariage, Mungu ametubariki watoto kenda, kati yao wavulana sita na wasichana watatu. Kati ya wale kenda tayari tano imeoa. Wa kwanza ni garçon iko na watoto tano, wa pili ni fille iko na watoto watatu, watatu ni garçon iko na watoto ine, wa ine ni garçon iko na watoto watatu, wa tano naye ni garçon iko na watoto wawili na mmoja. Sasa ni watano walishaoa, kuko wa 5 enfants, wa 4, wa 3, wa 2 na wa mmoja. Niko na banjukulu sasa 15 na wengine wangali matumbo. Mwaka kesho sasa mimi naeneza 60 ans, ndakuwa nishakuwa na banjukuu zaidi ya 15, sababu nilishaona wamama walishaanza tema tema, mimi najua banjukulu wengine wanakuya. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa mwaliko mmefanya kwetu. Hauwezi alika mwenzako na unamchukiaga, hapana. Lakini kulikuwa convention yangu na mchungaji. Mnajua hii juma yote alikuwa kwetu. Alinipa condition akaniambia, kama unataka nifanye juma hapa kwako, ukubali kama leseti itakuwaka kwangu. Nikasema kama ile ndio condition tu moya nitaikubali. Na ndio maana nilikuya. Asante kwa mwaliko. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sijui nitasoma kidogo tu. Kidogo, sitakuwa mrefu. Tutasoma Zaburi 116. Tutasoma ule mstari wa 12 tu. Zaburi ya 116 mstari wake wa 12. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Amen. Tunaweza kuketi. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wote wake wote alionitendea? Sijue kuko mwenye anaweza kupata kitu ya kumrudishia Mungu wake. Huyu mwandishi ni swali anauliza, ni nini ninaweza kumrudishia Mungu kwa ukarimu? Ukarimu ni wema, kwa mema yote. Fasi ingine ni fadhili, kwa fadhili zote amenitendea. Fransa nasema mabienfait, mabienfait zote zenye alishanifanyia, ninaweza nikamrudishie nini kwa yote ambayo amefanya tangu nimezaliwa mpaka leo? Ninaweza kumrudishia Bwana nini kwa yale yote ambayo amefanya tangu nizaliwe mpaka hii tarehe ya leo?
Amen.
Kwa mwenye anaweza ipata?
Hakuna.
Miaka unayo, iwe mingi iwe ndogo, kipindi ambacho ulishaka kipitia, vipindi fulani fulani vya maisha ambavyo ulishapita ndani na vile vyenye Mungu alikuponya navyo, unaweza ukamrudishie Bwana nini? Asubuhi nilisoma habari mbaya, habari mbaya. Kuna mama mmoja ambaye jana aliumwa na mimba, na yule mama akaenda kwa mganga. Kwa bahati mbaya, yule mama akaenda ku dispensaire kwenye kuko maternite kwenye angeenda zalia, lakini mambo ikajikomplike pale, hawakumsaidia na lolote, sababu nao hawana gari. Wanamwambia jinsi tunaona mambo iko, uende kwa hospitali mkubwa, uende Panzi. Mama naye ni ng'ambo za Panzi, akaenda Panzi kwa miguu, lakini hakufika kwa mganga Mambo ikaharibikia njiani, walimfikisha kwa mganga, alishafariki. Sasa wanaambia waganga wawasaidie wampasue basi kusudi mama na mtoto wasizikwe fasi moja. Basi ilibidi wamuopere ile jana, wakatosha mtoto naye tayari amefariki. Leo asubuhi walikuwa wakiuliza namna ya kutosha ile mili mbili mumorgue na namna ya kwenda kuzika aswasati kilometre na hapa mwa hii majira imekuwa mabaya hivi. Sasa ninajiuliza, sisi ambao wabibi zetu Mungu anawasaidia wachukue mimba na wazae, na tunaombea watoto wawili, watatu, wane, Mungu akujalie neema, ulizala sita, labda saba, labda 12. Swali ni kwako, unaweza ukamrudishie Bwana nini kwa yale ambayo amefanya kwako? Hatuko wa special, hapana, hatuko. Mbele nilikuwa nawaza ni banamke bafupi ndio banapasuliwaka, lakini kwa sasa ninaonaka na barefu banapasuliwa na mfupi anazala mzuri. Hamuyaonaka ile? Lakini sasa sisi ambao Mungu anatubariki tunachukua mimba pale, ninasema sasa nyabade sasa mimi ni shabade, unajua vile eh? Au iwa miaka ngapi? Kama ma 26 ans, 26 ans deja. Sasa sisi ambao Mungu ametusaidia mimba zizaliwe, watoto wakomae, wengine waoe, wengine waolewe, tulimrudishia Bwana nini? Na Bwana tulimfanyia nini ya special kusudi atufanyie ile? Bwana asifiwe sana. Banyabade mko humu na bashabade mko wapi? Msimame, msimame tu, kila shabade asimame. Wewe uko na confondre mbashemasi alors que na uko shabade. Haiko vile, haiko njo wewe. Hatuko wengi, mnatuona? Eske tuko wa mingi? Hapana. Huko mtu mmoja aliniulizaka nimpatie formule kusudi naye azale mapasa siku moja. Kama ni wewe ungempatia formule ya wapi? Ile haiko ya matematiki, haiko ya chimie, haiko ya fiziki, haiko ya biologie, haiko ya teologie, haiko. Ni neema tu. Bwana asifiwe. Sisi ambao mnajua wakati wanabarikiaga mtu wanamwambia uzae mume, uzae, uzae. Sasa sisi tulishazaa mapasa. Ni mwingie fasi moja pale, muulizane pale, nyie msemeane masikio, muulizane, mnaweza kumrudishia Bwana nini kwa ajili ya mapasa yenye alishawapatia? Muulizane pale, hatuko wengi, lakini eske mlishaona kama hatuko wa mingi mwa hii kundi yote, eh? Sasa sikia, sasa swali ni kwenu, mnajiuliza nimrudishie Bwana nini? Nini kwa wema wote ambao amenitendea. Asifiwe Bwana. Wazazi mko wapi? Niwe mlishazala msimamo. Aha. Ninyi ba mingi kuliko bashabade. Ndio. Sasa ninyi mjiulize, nimrudishie Bwana nini kwa wema wote ambao amenitendea nini? Bwana asifiwe. Amena. Mwikale. Nani kati yenu mwenye alifanyaga ndoa akaenda kuuliza kwanza mganga ayue kama atazalaka au hatazalaka? Hakuna.
Na kama iko maana ni exception, lakini kwa wema wa Mungu tu. Mungu anatutendea mema tu. Unaoa miezi siwe 10 na ngapi, kama mwaka moja, kama miaka mbili, mtoto huyu, kesho mtoto huyu, kesho mtoto huyu. Leo watoto wanaanza kuzunguka. Unaweza ukamrudishia Bwana nini? Asifiwe. Mungu ni mwema kwetu. Hatuna lile ambalo tunaweza tukamrudishia, maana Mungu ni mwema kwetu sana. Mungu ametusaidia, tumekomaa, tumekomalisha. Batoto wanaingia kwa masomo. Unazaa katoto unasema siku gani nione haka katoto kanabeba 5 litres. Sijui tunabapimiaga. Sasa kanaanza beba, unaanza kanabebana hivi, kanabebana, kanabebana, kanabebana. 5 litres. Kisha 5 litres unasema siku gani katabeba 20 litres. Lakini leo tuko na mapomba penye wako wanabeba litre huku na 20 hapa na 20 hapa na anakimbia. Nimrudishie Bwana nini? Asifiwe. Nini? Mungu ametujalia neema. Tulianza masomo ya msingi tukamaliza ya sekondari. Unaona mtoto anaenda anafanya ile ingine ya juu, anamaliza, na Mungu anasaidia, labda anapata kazi. Na sisi wazazi, kuna wakati unaona mtoto anakutumia sabuni, anakupatia sukari. Wenzetu wazazi leo biko wanaenda mbali, watoto yao wanawaita, mkuye muangalie huku, mkuye mvisite kwenye tunakuwa. Tuko na mzee wetu wa kanisa ndio Lubuta. Juzi alienda na mke wake wako Canada. Iko anatuambia baridi iko mingi huko. Baridi iko mingi. Lakini sasa wakati gani mtu mwenazaliwa mpori sio ya wapi, mbilima ya wapi, angeiwaka kama siku moja atapanda ndege na aende Canada? Nimrudishie Bwana nini? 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 Uliteswa siku za kutosha, labda ulikuwa locataire. Bangapi walishapanga huko? Walishapanga. Ukaitwa locataire. Mungu. Sasa mnajua magumu locataire wanapata. Banakuja kulomba faranga na wewe haukupata hata chakula. Banakuja kulomba faranga na ile siku walikufukuzia watoto kwa masomo. Lakini Mungu alifanya neema moja tu hivi. Na leo unalala mwako. Utamrudishia Bwana nini? Wewe unalala mnyumba yako leo. Ulifanya nini kusudi upate nyumba? Juu ulisoma sana? Juu unapata faranga mingi? Huko wewe unapata faranga mingi lakini ba locataire hawafanyake kitu. Juu uko na akili mingi? Hapana. Lakini neema ya Mungu. Mungu asifiwe sana. Leo unakuwa ndani ya nyumba yako, unalala ndani ya nyumba yako. Shukurani ni za Mungu. Bwana asifiwe. Magonjwa, mara ngapi uligonjwa? Uliingia labda kwa mganga, au inawezekana hakuingia kwa mganga, lakini mwili ilikuwa tu dhaifu. Lakini uko nakutana mtu hakugonjwa, wanakwambia tu alilala mzuri, me anaamka kwa maiti. Wewe mwenye ulivuka mwaka na kuingia kwa mwaka ingine, utamrudishia Bwana nini? Haleluya. Utamrudishia Bwana nini? Kwa ukarimu wake, kwa mema yake, kwa fadhili zake, kwa uzuri wake, kwa yale ambayo amefanya katika maisha yetu. Tumrudishie Bwana nini? Unajua hii kuokoka Mungu ametupatia ni neema sana. Leo kuko wenye hawatatoka mlangeti. Tutatoka humu tutabakutana wangali kwa manyumba na watatuuliza tulipita wapi? Tulipita wapi? Lakini kwa ajili ya neema tumepewa. Mungu ametusaidia, ametupa kibali. Acha nikwambie, unajua nilikuwa yeye hapa leo. Unajua? Hawezi hiyo.
Mimi niko na gari, lakini jana ilibakia kukanisa. Nilikuwa najua kama nitapia pita kukanisa niache hapo matangazo na kisha ninashuka huku, lakini asubuhi nilikosa nafasi ya kupita na nilikuwa obligé nikuye avant 9h hapo. Sasa tutatoka, mtaona lukote lwe nilivala na chapeau nikaweka na bibi yangu akajitambikia, kisha tukakuya tukakosa hata taksi mwa ile mvula. Nikaona bibi yangu akienda yake moto na mimi yangu, kuna saa labda moya anguke mwingine asianguke, omwe kama nikwenda kuanguka matope tuanguke shiba wili. Ananiambia ndio vya yenu, mimi namwambia ndio vya mzuri hivi. Tu ndio vile conditions zinatuambia. Sasa tulikuya, ndio tulikuya hapa, nayo ilikuwa mafundisho mengine. Basi ningemwachia motare mwa hii matope baba, siziko zinaangusha watu. Sasa sikia, sisi ambao tumepata neema ya kusema tuingie kanisani mwa hii mvua, mwa hii baridi tu, tulifanyaka nini ya special isipokuwa ni neema yenye Mungu ametupa? Ni neema tu. Pale chini kuna jibu. Kuna mara nyingine tunajiuliza namna gani tunaweza kumshukuru Mungu kwa mema yote ambayo ametufanyia. Huyu mwandishi wa Zaburi hapa alikuwa akijiuliza haya mambo, lakini akafikia kufunuliwa siri tatu kwa ajili ya kumrudishia Mungu shukurani. Siri tatu. Ukiangalia ile verse ya 13, Biblia inasema pale ndipo kuna siri ya kwanza ya kurendre Mungu, ya kumrudishia yale ambayo amefanya kwa maisha yetu. Siri ya kwanza, nitakipokea kikombe cha wokovu. Biblia ile ilikupatia majina yangu, tunakuwa ba majina. Uko wapi? Ulishaoa? Mon cher, sikutaoa kama sitakuwa parrain yako, maanake mimi nitabariki ndoa yako. Uchagule moya mwa vile viwili. Ubie nikuwe parrain wa vie wa jeune au nibariki ndoa yako. Wanze chagua sasa. Sikia ile Biblia yenye ulibeba inasema hivi. Unaweza pasoma au ifungule hata. Inasema nini? Kuélever. Nitaélever kikombe. Ndio ile inasema kikombe la coupe de la délivrance.
Ndio.
Coupe ya délivrance ni kusema nini? Ni wokovu ambao tumepata.
Amen.
Ni hii coupe ya délivrance. Wakati tunataka kumshukuru Mungu au kumrudishia mema yenye anatufanyia, ni kuangalia wokovu ambao amefanya kwa ajili yetu.
Amen.
Wokovu ambao ametupatia kwa njia ya neema. Tunapaswa kuangalia kwenye msalaba kwa njia ya Yesu Kristo. Mungu alituondoa katika adhabu ijayo, na kila siku anatuokoa na mashtaka yenye itakuya.
Amen.
Donc kurudishia Mungu shukurani ni kukumbuka jinsi tumeokoka.
Amen.
Kukumbuka. Na kama tungebakia muvitanda isa, tungekuwa ba ingrat.
Ndio.
Ingratitude. Mais kwa sababu tumeokoka, na ndiyo maana ni shukurani. Kila mwenye alifika mwa hii nyumba leo ni shukurani ameleta kwa Mungu.
Amen.
Tu hatuna vingine vya kumupa isipokuwa kusema Mungu, wewe ndio uliniokoaka, siwezi bakia mkitanda hata mvula inyeshe. Pastor wenu ndio anasemaka qu'il pleut ou qu'il, si ndio vile unasema? Sasa ule anasema nabi mvua inyeshe isinyeshe, nitamrudishia Bwana shukurani, na shukurani zangu ni kupitia wokovu ambao amenipatia. Haleluya.
Amen.
Bandugu, kuko wakati watu wanaweza kuwa baingrats tu.
Lakini Mungu aliyetuokoa asifiwe. Asifiwe Mungu.
Amena.
Mungu aliyetutosha vijijini asifiwe.
Amen.
Nyie hamwezi jua sababu mingi mnazaliwa hapa. Memtuambie shie wenye tulizaliwa kuvijiji. Na mtuulize leo kuvijiji wakati tunaendaka kule ni nini tunaonaka na ni nini tunasikiaka. Mtuulize. Ndio maana sasa kuna wakati mtu anajiuliza, nimrudishie Mungu nini mwenye alinitoshaka mwa ile milima? Nimrudishie Mungu nini mwenye alinitoshaka fasi ya makao chungu? Nimrudishie Mungu nini mwenye aliniletaka karibu na laki Kivu, niko nakula sambaza? Nimrudishie Bwana nini?
Amen.
Nyie hamuyo vya mimi nasema. Junyi mnaona masambaza saa zote. Benzako wanaziitaka, hawaziitaka hata sambaza. Wanaziitaka shambaza. Shambaza. Zinaanza fika kule meza kuoza sababu ya urefu wa njia. Lakini wewe sai sai na zinaanza kutena hata watu munyumba. Sambaza matinale. Zima matinale zinakuyaka na zinapita hata kunyumba. Nimrudishie Mungu nini kuona sambaza matinale inakuyaka kumulango ya nyumba yangu wakati wengine wanaitafutaka na hawaipati. Haleluya!
Amen.
Wokovu ambao amenipa ni namna ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Tusibakie watu ambao hawana shukrani kwa ajili ya wokovu ametupatia. Usiwaze watu yote bamayokoko penye mlizaliwa nabo ni moyo wote habaokoki, bajamaa yako wote habaokoki, barafiki yako wote habaokoki, penye mlisoma nabo wote habaokoki, lakini wewe umepata neema, umeokoka kupitia njia ya Yesu Kristo, na ile ni furaha kubwa sana ambayo inatuma wewe unaweza kusema asante kwa Mungu. Tumchafie Bwana makofi. Ya kwanza tunasema nitakipokea kikombe cha wokovu. Mungu aliyekuokoa asifiwe. Ya pili, nitalitangaza jina la Bwana.
Amen.
Kutangaza jina la Bwana ni namna ya kumrudishia Bwana shukrani. Kulitaja jina la Bwana hapa kibibilia inamaanisha yule anayelitaja jina la Bwana ni mtu ambaye anakuwa wa Mungu, mtu ambaye il appartient à Dieu.
Amen.
Mwenye kutaja jina la Bwana ni mtu ambaye anakuwa wa Mungu. Mungu ni wake, na lile jina tunalitaja kwa wakati mzuri na wakati mubaya.
Amen.
Tutakuwa watu ambao wataamini Yesu, ambao wameokolewa, ambao watainua jina la Kristo kwa wakati wowote wa maisha yetu, iwe wakati wa furaha au wakati wa shida.
Amen. Amen.
Kuna watu fulani wakati wako bien ndio wanasikiaga sawa, wanaweza kuomba Mungu, lakini wakati mambo haiendeki, unaweza soma hata sura zao namna zimezirika. Kuko le contraire, kuko wengine wakati furaha iko walishafanikiwa, banaacha Mungu na wako wanamtafuta tu wakati banayua shida ziko. Lakini huyu ambaye anataka kurudishia Mungu shukrani zake ataifanya kwa wakati unaofaa na kwa wakati usiofaa, wakati kuna mvua na wakati kuna jua, wakati kuna afya na wakati kuna magonjwa, wakati kuna shibe na wakati ni njaa, wakati tunafanikiwa na wakati hakuna mafanikio, wakati tumezaa na wakati hatuzai, wakati tunaonewa na wakati tunasifiwa. Kila wakati tutalitaja jina la Bwana.
Amen.
Haleluya. Jambo la tatu, kuziondoa nadhiri. Ukisoma ile versi yenye kufuata, versi ya 14 inasema, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Hii nayo ni kumshukuru Mungu.
Amen.
Hii nayo ni kumrudishia Bwana kitu kwa yale ambayo amefanya. Nadhiri ndio wanaita vœu.
Kuna Wakristo wakati anaingia mshida fulani, anapana naziri, anapana promesse, anasema Mungu ukinifungua hapa, Mungu ukinitosha hapa, Mungu ukinibariki hapa, Mungu ukinisaidia hapa, nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya hiki. Lakini wakati Mungu amemtosha pale, anasahau na anaviachia pale. Wewe ambaye hauwezi kuondoa nadhiri yako, uelewe ya kwamba uko ingrat, hauna shukurani mbele za Mungu. Sasa ni wale watu ambao wanafanya nadhiri, wanaleta ahadi kwa Mungu, lakini Bwana akiwaokoa na hii shida wanasahau, wanaacha kisha kuokolewa. Na namna iliyo nzuri ya kumrudishia Mungu mema ambayo ametufanyia ni kutimiza nadhiri mbele zake.
Amen.
Kutimiza nadhiri mbele za Mungu. Mimi najua hata hii wakati ya kutoa kuna watu wanaandikishaga na hawatafanya. Kama unajua uliandikishaga na hakutimizaka venye uliandikisha, pale Mungu anakuona sawa uko ingrat, hauko mtu wa shukrani, kwa sababu haukutimiza yale ambayo ulihakikisha mwenyewe kwa kinywa chako. Na ikiwa tulimwahidi Mungu kumshuhudia mbele ya mkutano kisha kuokolewa kwa kitu fulani, inabidi tuitimize. Nilisema hivi maneno tu matatu yenye tunaweza kufanya kusudi tumrudishie Mungu shukurani kwa mema ambayo amefanya. Kitu ya kwanza tunasema ni kupokea kikombe cha wokovu.
Amen.
Kila mmoja awe reconnaissant kwamba Mungu alimuokoa, na wewe unaionyesha hakika kwamba uliokoka kutoka dhambi na Yesu Kristo amekuepusha na ghadhabu yenye itakuya na uzima wa milele utaingia ndani.
Amen. Amen.
Jambo la pili tunasema ni kulitangaza jina la Yesu Kristo, kutemwanye Kristo mahali pote kwenye unaweza patikana, iwe kwenye watu wanagundua wako au kwenye hawako, lakini maisha yako yo peke iwe maisha ya ushuhuda kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Mungu akusaidie. Ya tatu tumesema ni kuondoa nadhiri.
Amen.
Ukitimiza yale mambo matatu, utakuwa tayari kumrudishia Bwana shukurani kwa yale ambayo amefanya katika maisha yako. Wapendwa, ninawaambia kwamba hata tungelijitoa sisi wenyewe, hata tungelitoa maisha yetu, hata tungepana sijue kitu ya gharama gani, hatuwezi kupata yale ambayo tunaweza kumtolea Mungu kwa ajili ya mema ambayo ametupatia. Hata hii pumzi ambayo tunapumua ina faida kubwa sana na ina bei ghali sana, na kama wangelitupatia fakturi ya miaka ambayo tumekwisha kupitisha hapa chini ya jua, Mungu anasema wewe uligonjwa mwezi mmoja, ulikuwa mwa oksijeni, mekwa ile hemwa ulilipa oto. Sasa na mimi zile zenye ulilipa muhemwa ulipatia hizo mkaranta yenye uko nayo au mtranta uko nayo. Siku moja nilishafanya kalkili ya zangu, nilitiaka ere moja ya oxygen nikaitia ku $3, nikaitia ku $3, kisha nikaikalikile kumiaka niko nayo, nikaikalikile kumiaka bibi yangu iko nayo, nikaikalikile kumiaka watoto yangu iko nayo, nikaikalikile kwa wale wanjukulu wako nayo. Faranga zenye nilipata wandugu, faranga zenye niliona za milioni ya madola nikakutana ziko mingi, kisha zenye ninaweza kulipa. Kama Mungu angenilipisha oksijeni tu ya mwangu, nikakutana kumbe huyu Mungu ni mwema. Tumchapie basi makofi. Oh, haleluya! Mungu ni mwema kwetu sana. Tusimame tuombe. Swali ni kwamba nimrudishie Bwana nini kwa mema yote ambayo amefanya kwangu?
Shukurani zetu za kutenda kwake, kumtukuza, kumwimbia, kumuinua, kumuomba, kuingia kanisani, kutoa sadaka, kuangalia wagonjwa, kufanya ile ambayo inampendeza, na tubaki waaminifu kila siku katika maisha yetu, na siku moja tutamuona Bwana.
Sifa kwako. Haleluya, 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 haleluya.
Oh, haleluya! Inua mikono yako juu, inua mikono yako, paza sauti yako, waambie Mungu, mimi sina cha kukupa, lakini Bwana asante kwa yale ambayo umefanya katika maisha yangu.
Tukurudishie nini Yesu? Tukurudishie nini Baba? Tukurudishie nini kwa wema wako? Tukurudishie nini kwa fadhili zako? Tukurudishie nini kwa matendo yako makubwa, kwa yale umeyafanya kwetu, kwa makubwa ambayo umenitendea. Nikupe nini Baba? Tukupe nini na kanisa la Nayoti? Tukupe nini na uzao wangu? Tukupe nini na mijikulu yetu? Tukupe nini na rafiki zetu na ndugu zetu? Tukurudishie nini kwa wema wako? Hatuna la kukurudishia. Hata hii maneno yetu tunasema haimérite vya umetutendea. Position tunasimama haimérite vya ulitutendea. Tunakosa matermes na maneno ye tunaweza kuutiliser ili tupate kuexprimer reconnaissance yetu kwako. Hatuna maneno inaweza kufasiri wema wako, hatuna maneno inaweza kufasiri fadhili zako. Tukurudishie nini Baba? Tukurudishie nini Jehova? Tunainama tuinuke, tunanyamaza tuunene, tunaketi usimame, tunakuishia wewe, tunakuishia wewe Baba, tunakuishia wewe Jehova, tunakuishia Baba, tunainua tu